Ni kofi moja ambayo limeweza kumgharimu Rapper Quavo aliyekuwa memba kundi la Migos mpaka mahakama kumwamuru kumlipa mwathiriwa kiasi cha fedha dola 700,000 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 1.9. According to 8 News Now, waliotoa taarifa kulingana na kile ambacho kilichukua nafasi wiki za hivi karibuni, mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi iliyokuwa ikimhusisha Rapper Quavo pamoja na mmoja wa wafanyakazi katika strip club itwayo Encore Hotel and Casino, ambako huko kwa mwaka 2018 Quavo pamoja na timu yake walifanya fujo, hasa kwa video ambazo zilionyesha wakiwafanyia fujo wafanyakazi wa hii strip club, na mmoja sawa wafanyakazi mwanadada aliyefahamika kwa jina la Antonio Henry kudai kuwa alipigwa kofi na Quavo katika fujo hizo. So baada ya hapo alifungua mashtaka, na kwenye shtaka lake alidai kuwa Rapper Quavo kwa kitendo ambacho alimfanyia kumpiga kofi moja tu iliweza kumwathiri vibaya sana, hasa kumuumiza mwili wake, lakini pia kumwathiri kisaikolojia na kuathirika vibaya sana katika kipindi chote tangu afanyiwe tukio hilo na rapper huyo. Hili ni tukio ambalo lilichukua nafasi huko Las Vegas, na siku ya jana sasa judge ambaye alikuwa akisikiliza hii kesi amemwamuru Rapper Quavo kutoa kiasi hicho cha fedha kama sehemu ya fidia kwa mhanga, yani fidia kiasi cha fedha dola 700,000 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1.9 kwa kosa ambalo alilifanya kwa kumpiga kofi mfanyakazi huyu. Na kiasi cha fedha ni sehemu ya fidia tu, lakini pia uharibifu na fujo ambayo alimuoneshea mwanadada huyu. Baada ya kesi hii kufungwa na mahakama hiyo kutoa amri hii, wakili wa Quavo aitwaye William Briggs alisema kuwa kesi kama hizi zimekuwa zikitengenezwa kwa ajili tu ya watu kuweza kujinufaisha, hasa kwa watu maarufu kama hawa, na kuwa inawezekanaje kwa kofi moja tu mtu kudai kuwa aliumizwa vibaya sana mpaka kudai kiasi hiki kikubwa cha fedha. So anaamini wapo watu wengi tu ambao ni maarufu kitu kama hiki kimeweza kuwakuta. Hii hapa ni SnS Management.